Baba Levo ameamua kuachana Lulu Diva na Nandy kwamba wamekopi wimbo wao kwa wimbo wa Zuchu Honey. Unafahamu Lulu Diva ameachia ngoma Jumatano wiki hii inayoitwa Mtaalam, na ni ngoma ambayo ilianza na kiki ile ya voice note za Lulu Diva zikisambaa, akijifanya anazungumza na mtaalam kwamba anataka kumtengeneza mwanaume wake, lakini pia akagusia issue ya Nandy kwamba anamuonea gere kwa mafanikio yake. So na yeye anataka kama Nandy anavyofanikiwa basi na yeye afanikiwe hivyo hivyo. Watu wengi waliingizwa chaka kiukweli, hata mimi mwenyewe nikajua ni issue serious sana, lakini kumbe ilikuwa ni kiki tu kwa ajili ya kutengeneza mazingira ya kuachia ngoma yao. So ngoma imetoka na inafanya vizuri, ipo kwenye trending YouTube nafasi ya 7 nafikiri mpaka mara ya mwisho nilivyokuwa naangalia. So nafikiri pengine mpaka story hii unaisikiliza inawezekana ikawa imepanda kwenye nafasi za juu kabisa. Sasa Baba Levo amekwenda kwenye page yake ya Instagram, ameweka kipande cha ngoma ya Zuchu Honey na kipande cha ngoma hii ya Lulu Diva akimshirikisha Nandy Mtaalamu. Alafu kwenye caption ameandika mmekopi jamani, wamama watu wazima mlokosa aibu. Sasa sitakuwekea hivyo vipande hapa kwa sababu ya masuala ya haki miliki. Unataka kwenda kusikiliza, kasikilize Honey ya Zuchu, kasikilize pia Mtaalamu ya kwake Lulu Diva akimshirikisha Nandy. Kwenye comments hapa watu wengi wamekuja kumshambulia, wengine ndio hivyo wanamuunga mkono. Huyu mmoja ameandika mshaanza kumgombanisha Nenga na Mondi indirectly. Mwingine ameandika sio mbaya, bora wamekopi cha nyumbani lakini. Mwingine ameandika alafu utasikia tena kuku zikiuliza nani mkali kati ya Nandy na Zuchu. Juzi tu hapo anatoka kukopi nyimbo ya Babi kama maji yamefika shingoni, atulia anyonyeshe naye aishe. Mwingine kaandika Zuchu ndio mama lao, lazima wamkopi waende mjini. Wivu, mwambie na msanii wako akopi kama ni rahisi. Sema tu una promote wimbo wao mpya Honey. Mwingine ameandika we nawe unagubu na watoto wa kike. Mwingine ameandika sasa si producer mmoja au na kikweli producer wa hizo ngoma ni mtu mmoja LG. Sio, so pengine kama ni makosa, kama kuna vitu vinafanana basi LG ndo mtu wa kulaumiwa kwa kuweza kushindwa kubadilisha ama kutofautisha hizi ngoma zote mbili. Lakini sioni kama pengine kuna kosa la moja kwa moja kwa Lulu Diva ambaye ndo mwenye ngoma. Kama ingekuwa producer tofauti labda, lakini kwa sababu producer ni yule yule mmoja, hivyo ni vitu ambavyo vimekuwa vinatokea mara kadhaa kwa producers kufananisha beats. Unakuta labda kuna beat fulani ukisikia tu unajua huyu ni nani kapiga hata kama hujasikia saini yake. So ni vitu vya kawaida huwa vinatokea kwenye muziki. Hapa Baba Levo analaumu Lulu Diva ambaye amemshirikisha Nandy kwamba wamekopi wimbo wao Mtaalam kwenye wimbo wa Zuchu Honey. Una mtazamo gani? Unakubaliana naye hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.